The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number 1.
You had an idea, but people told you no. Let's do this, but you didn't win.
Yeah, then the idea never worked.
Then wakachange, wakajitoa, kundi likavunjika.
Mi niliflow nayo ikakosa kuwork. Juu niliona ukiwa peke yako unajua hakuna kitu mbaya kama uko side yako wewe peke yako ndo unaona hii kitu, lakini
Ile yao. Yeah. But you never give up.
I still give up.
Vijana, how many times do you give up? How many times do you fall? How many times have you been told that huwezi? How many times have you been discouraged from doing what you want to do? Yeah. So ukasema kwamba mlikuja mkapitia maisha ya shida, and then what happened? Wakati ambao mlikuwa mnaenda home, hauna mahali pa kulala, unalalia nini nguo zenu. What happened?
So during that time, nakumbuka nikiwa class I think 7, shosho yangu, before that nilikuwa naenda kwa auntie yangu ule alikuwa namwangalia mtoto wake akienda kazini.
So ushafanya kazi ya kuangalia watoto pia?
Auntie yangu sasa mtoto wake, ma sister ya mamangu, nilikuwa naendanga kwake on Saturdays kuangalia mtoto wake yeye akienda job. So that Saturday nikiamka asubuhi, shosho yangu alikuwa anasikia vizuri. So nikampikia uji vizuri, nikatoka juu ya haraka ya kuchelewa ndio nisicheleweshe auntie yangu. Alikuwa anataka kuniambia kitu. Lakini sasa juu ya lakini ndio mimi nikaona na Yesu ni mgonjwa, nikasema acha the best thing ni niende niambie auntie, shosho ni mgonjwa, ukitoka job mapema enda muangalie. So mimi nikatoka nikaenda kwa auntie yangu. Nikamwambia by the way ukitoka job pitia uangalie shosho. Nikashinda na mtoto wake the whole day. Jioni akachelewa. Nikashinda mbona amechelewa na nafaa kurudi juu niliacha shosho kama hasikii vizuri. Niende nimwangalie. Sasa akarudi around 7 kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba ndo akaniambia by the way, shosho ameenda.
What? Alifariki?
Na asubuhi mimi nikimwacha hapo angeweza kuongea. Na pia juu ya haraka sikuweza kumsikiza akitaka kuniongelesha.
Alikuwa anataka kukwambia nini?
Sikujua.
Alienda nayo?
Alienda nayo, ni sasa juu hiyo harakati ya kujiharakisha nisicheleweshe auntie, but sasa pia nataka pia kwenda kumwambia by the way hasikii vizuri, kama unaweza mpitia saa hii ujue vile unaweza msaidia. So after hapo ndo nikaanza kuishi na huyo auntie yangu. Nikaishi na yeye hadi nikafika form 3. Apparently bwanake alikufa kiwa class I think 8. Imagine the following year after shosho aende. Bwanake akakufa nikiwa class 8. So nikakaa na yeye bado, tukaendelea kuishi na yeye, akaendelea kutu ana work tu, alikuwa anauza t-shirts na saa zingine alikuwa anauza mahindi ya kuchemsha. So aliendelea kupush, as in alikuwa anatafuta na make sure hatukosi. Nakumbuka siku ya kwanza alileta TV kwa nyumba. Hey, that was the best feeling ever.
So ulikuja ukafanya ukapitia haya mambo yote. Ukaja ukaingia kwenye dance.
Then ilikuwaje ukasema kwamba I can do something in music na naweza kuimba? How did that come?
So aya, nikiwa form 3, ndio sasa ni venture into dancing as a profession. Auntie yangu aliget bwana. Alafu wanafaa kumove to Nyeri. So siku moja tukiwa kwa meza akaniuliza, akaniambia, by the way, kuna venye naolewa tena na we are moving to Nyeri, na we sasa uko shule, tutafanya nini? Nikashindwa sasa, hiyo swali ni ngumu. Juu nashindwa ananiuliza ni mjibu aje. So mi nikamwambia, by the way, kenye umenifanyia it's more than enough. Nikamwambia niko na place naenda kuishi poa sana. Fanya hivi, we enda.
Ulikuwa unajua unaenda wapi?
Kafunga nguo zangu mi nikatoka, kuna pahali nilikuwa naenda. Na bado niko shule.
Really? Ulikuwa unasomea wapi sasa hiyo?
Niko Dandora Secondary sasa hiyo.
Form?
Form 3.
Ukamwambia tu sawa wewe nenda.
Ngombe wewe enda. Ka God amekupatia opportunity ya kuwa happy, you go.
I say. So ukaenda wapi?
Nikaenda kwa rafiki yangu. Tulikuwa shule moja. Wakanipatia, nikakuwa sasa nalala na yeye the same place. Walikuwa na babake alikuwa na nini? Alikuwa carpenter. So kwa hiyo shop bado ndo alikuwa na nini hapo rooms zao hapo nyuma. Anaitwa Meme. Rafiki yangu sana sana. So nikaishi nao until at some point nikaona bado na feel kama burden kwa hiyo nyumba. Hapo kando ya shule kuna kuanga na social hall. Watu wa Zangalewa walikuwa na teasing hapo. So nikajoin watu wa Zangalewa. Hapo ndo nilikuwa na get do. So nikaanza kusave, nika move out from that place. Nikaenda kuishi peke yangu, naishi kwa nyumba ya 1500.